Sura ya bashasha, furaha, vicheko na matumaini makubwa ya mwenyekiti mpya wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mbeya, Jacob Mwakasole. Mheshimiwa Mwakasole ametoa mategemeo makubwa na mikakati yake katika uongozi wake, akielezea matumaini ya kurejesha jimbo la Mbeya mjini lililoshikiliwa na upinzani kwa takriban miaka 10.
Ndugu zangu, nategemea kabisa kwamba katika uongozi wangu na kwa muda ambao nimepewa na Chama cha Mapinduzi, nitafanya sana kazi na viongozi wenzangu ili kutafuta kila njia na kila mikakati ambao nafikiri chama changu na wenzangu pia tutakuwa tunajenga pamoja, tunashauriana ndani ya uongozi wangu ili kuona kwamba mahali ambapo pia tunaona kwamba chama chetu kilipoteza nafasi za uongozi na ukenda upinzani, Chama cha Mapinduzi kinarejesha viti hivyo vyote kwa ujumla. Nia si kushindana kwa maneno majukwani, tunataka kushindana kwa vitendo. Na tunajivunia sana kumpata jemedari wetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa Taifa, namna anavyosimamia chama chetu cha Mapinduzi, namna anavyosimamia serikali katika kuwaletea wananchi maendeleo, na hasa jinsi anavyowatetea wanyonge katika nchi hii, na vile vile anavyotetea wanachama katika Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu slogan ya rais wetu ni kwamba Chama cha Mapinduzi kirudi kwa wanachama wenyewe. Ikiwa ni chama chenyewe, rasilimali za chama zirudi kwa wanachama wenyewe. Na yeye amekuwa ni mfano mkubwa katika taifa letu. Na sisi kama wanachama cha Mapinduzi tuna imani kabisa kwamba kwa utendaji wake mzuri wa mheshimiwa kiongozi wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni rais pia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, tuna imani kabisa kwamba Watanzania sasa wameanza kuelewa serikali kwamba iko upande wao. Kwa kufanya hivyo pia wanakielewa chama tawala kwamba kiko upande wao.
Mheshimiwa Mwakasole ambaye ana takribani wiki 3 tangu akalie kiti hicho cha juu kwa ngazi ya mkoa, anaelezea matumaini ya chama chake kutokana na ushahidi wa matokeo ya uchaguzi mdogo wa marudio wa kata 43 uliofanyika maeneo mbalimbali hapa nchini hivi karibuni.
Na ushahidi mkubwa, nadhani ndugu zangu pia mnaona kwamba hapa katikati tulikuwa tumefanya chaguzi katika kata 43 katika nchi nzima. Katika kata 43 Chama cha Mapinduzi kimeshinda kata 42. Hiyo nafikiri ni indicator tosha kabisa kwa vyama vya upinzani kwamba sasa wananchi wamekielewa Chama cha Mapinduzi. Na watu walichokuwa wanataka si siasa tu, watu wanataka kuona vitendo, wanataka kuona kazi, na kazi hii inafanywa na Mheshimiwa Rais wetu. Kwa na mimi kama mwenyekiti wa mkoa na kama wasaidizi wa mwenyekiti wetu wa taifa, nitasimamia chama chetu cha Mapinduzi katika mkoa wetu kwa uaminifu mkubwa sana. Kama nilivyokuwa mwaminifu katika madogo nilikotoka, pia nitakuwa mwaminifu katika kazi niliyopewa.
Mheshimiwa Mwakasole ameelezea sababu za kupoteza ushindi kwa chama chake kuwa kulitokana na kuwepo kwa makundi na ukabila, ambapo amewaasa wanachama wa chama chake kuwa kitu kimoja kurejesha heshima ili kuimarisha chama.
Na zaidi zaidi sana, kama ndugu zangu mnavyojua kwamba chama chetu mara nyingi tumepoteza ushindi kwa sababu ya watu kutengeneza sana makundi katika chama. Na mimi na imani kabisa kwamba kwa kuimarisha sera za chama, kuimarisha uhai wa chama kwa wanachama na watu wakitambua, wajue wajibu wao katika Chama cha Mapinduzi, wao wenyewe wataondoa makundi haya. Na wajue chama hiki sio chama cha ukabila, sio chama cha undugu, sio chama cha ukoo fulani. Hiki chama ni cha wanachama wote, hiki chama ni cha Watanzania. Kwa nataka niwasihi wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, na hasa katika mkoa wa Mbeya, ili tujenge chama chetu, tujue wajibu wetu, tukipende chama chetu, tusikisaiti chama chetu, na tuondoe makundi. Na tukiondoa makundi, nina imani tutapata ushindi mkubwa sana kwa kipindi kijacho.
Mheshimiwa Mwakasole, una matumaini gani ya kurejesha jimbo la Mbeya mjini mikononi mwa Chama cha Mapinduzi? Na nini matarajio yako kwa chama chako kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020?
Na imani kwamba jimbo la Mbeya mjini tutashinda kwa kura nyingi tu, maana wale wale Watanzania ambao walitoa fursa kwa nafasi hiyo kutoa katika hali ya upinzani kutokana na matatizo yaliyokuwepo, na hawa ndio waliorudisha imani kwao kwa Chama cha Mapinduzi. Tuna imani kwamba watakichagua Chama cha Mapinduzi, kwanza wana imani nacho kwa kazi zinazofanywa sasa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hatuna mashaka juu ya hilo. Na vile vile kuna kata nyingi ambazo zilichukuliwa pale, maana katika kata 10 na katika kata 36 wapinzani wana wenzetu wana kata 26.
Ndio maana wamefanikiwa kuunda uongozi wote wa halmashauri ya jiji. Lakini tunawaambia, na mimi kama mwenyekiti nawaambia, wamefanya kazi hiyo ya kutosha na wananchi wameona walipofikia. Lakini basi naomba tena wajipange kwamba kipindi kinachokuja basi kadri walivyoingia basi ndivyo watakavyotoka. Chama cha Mapinduzi pekee ndio kinachoweza kuwaletea maendeleo wananchi. Na mimi nitaomba wenzangu watunge mkono, kwa sababu tuna imani kwamba tutashinda na tutaunda serikali yetu ya kusimamia jiji la Mbeya, na jiji la Mbeya tunataka tulibadilishe, ndio nia yetu, na mahali pengine. Na tunaomba tu wenzetu basi wakaendelee bado kutoa maoni ili tuweze kujenga wote nchi, kwa sababu nchi hii tunajenga wote pamoja. Lakini bado tunasema kwamba CCM ndio chama pekee ambacho kinaweza kutawala na kinaweza kusimamia na kinajua namna ya kuwalinda wananchi wake. Ndio chama chenye uzalendo.
Mheshimiwa Mwakasole, umepitia mchakato mrefu kabla ya kukalia kiti cha uwenyekiti wa mkoa chama tawala CCM. Hebu tueleze dhamira yako na mustakabali wako katika kuimarisha umoja na mshikamano ndani ya chama chako.
Kwanza, nia yangu katika mkoa na timu yangu ya mkoa, toka kufanya kazi kwanza ya kuendeleza siasa ya ujamaa na kujitegemea kwa wanachama wetu, ili kwanza wajue kwamba wakijua maana ya chama chetu na wakajua maana ya siasa ya kujitegemea, siasa ya ujamaa na kujitegemea, wanaweza pia wakawa wanachama wazuri, ili wajue kabisa kwamba chama chetu kinataka watu wajenge ujamaa, ili kila mmoja amuone mwenzie kuwa bora kuliko nafsi yake, ili wanachama wategemeane, ili wakijenge chama kwa pamoja. Kwa sababu tukiwa wajamaa wa pamoja kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tutaimarisha kuwa na amani yetu, tuulize kutoka kwa waasisi wetu, tutajenga upendo, tutajenga mshikamano ndani ya chama na tutakuwa watu waaminifu ndani ya chama chetu. Lakini vile vile nia yangu na timu yangu ya mkoa, tutafanya kazi ya kujenga chama chetu ili tuweze kuimarisha uhai wa chama, ili wanachama wenyewe kwanza waweze kukisaidia chama, waweze kuchangia chama chetu, kwa sababu haiwezekani kuendeleza chama ambacho wanachama wenyewe hawawezi kuchangia, hawawezi kutoa ada. Ni sawa na kanisani, watu mnaweza kuwa mnasali kama hamtoi sadaka, basi hata maendeleo ya kanisa hata kwenda. Kuona chama chetu ili kiweze kujitegemea, basi ni vizuri pia wanachama wakaweza kukiimarisha chama chao.
Aidha, Mheshimiwa Mwakasole hakuacha kutumia fursa hii kuwashukuru wanachama wa chama chake ambao walimwamini na kumchagua kukalia kiti hicho na kuahidi kuwatumikia kwa uaminifu na uadilifu.
Nichukue fursa hii ya pekee kutoa shukrani zangu nyingi sana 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 sana, na hasa kwa wajumbe wote wa mkutano mkuu waliomaliza muda wao, na kwa wajumbe wote wa mkutano mkuu wa mkoa ambao walinichagua mimi na kuniamini mwenzao kuwa mwenyekiti wa chama wa mkoa wa Mbeya. Na pia niwashukuru wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi kwa jitihada zao zote na kwa namna ambavyo waliniunga mkono kwa maombi na kwa kauli pia. Maana si lazima watu waje wakuchague wote, lakini kuna watu wanakuchagua kwa kauli tu. Kwa kauli zao ziliumba neno, na mimi leo nimekuwa mwenyekiti wao, na naomba niahidi kwao kwamba kadri walivyonichagua na ndivyo nitakavyojitahidi pia kuwa mwaminifu na kuwatumikia. Na washukuru sana, na waendelee kukiamini chama chetu na watupatie ushauri, kwa sababu chama huwezi kuongoza mwenyewe. Tunaomba ushauri wao wa pekee wa busara tuweze kuongoza chama chetu. Na nisiwasahau sana pia waasisi wa Chama cha Mapinduzi, ni watu wa pekee sana, ndio wanaojua historia ya chama, na wao pia wasinisahau kijana wao kunishauri ili niwe kiongozi mzuri. Pale ninapokosea basi pia waniambie, maana nia yetu ni kutengeneza chama chetu, ni kuimarisha chama chetu katika mkoa wa Mbeya.
Mimi ni Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnline TV.